Awali ya yote nichukue nafasi hii kujitambulisha kwenu. Naitwa Mchungaji Daktari George Andrew Pindua, askofu mteule wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Morogoro. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa sababu ya kuniita katika utumishi huu wa kanisa ili niweze kuwatumikia watu wa Mungu. Katika wito huu nilioitiwa, mimi nimekubali kubeba wajibu huu kama punda, kuwa mtumwa wa wengine, niwatumikie. Niko tayari kutumwa, niko tayari kutumwa ili kumtangaza huyu Yesu. Lakini jambo la pili, nichukue nafasi hii kuwashukuru wana maombi wote. Tulipokuwa katika mchakato wa uchaguzi wa viongozi wa dayosisi, kila majimbo, kila mahali, sehemu mbalimbali, watu walifunga na kuomba ili wapate kiongozi ambaye atakayeliongoza kanisa. Ninaamini kwamba maombi yaliyoombwa na watu wote wa jinsia zote, haya ndiyo matokeo yenu ya kumpata mtumishi wa kutumwa atakayefanya kazi ya Mungu. Lakini jambo la tatu ni washukuru wachungaji wote, kipekee sana Baba Askofu Jacob Mameo Ole Paulo ambaye sasa amemaliza muda wake. Yeye sasa ni miongoni mwa wachungaji ambao wanahitaji kulelewa na sisi ambao tumebeba kijiti hiki. Nimpongeze kwa kazi nzuri aliyoifanya kwa miaka yote 18, na sasa anakabidhi kijiti kwetu sisi, na sisi tuko tayari kupokea yale ambayo ameyafanya, sisi tutaendeleza. Taasisi ni kuendeleza yale yaliyopo. Kwa hiyo tutasimamia majukumu na wajibu tuliopewa kikatiba na kanisa. Lakini nitoe wito, kwa sababu tumepata neema hii ya kuwa mtumishi wenu, basi waumini wote wa Dayosisi ya Morogoro tuungane, tushikamane, tuijenge dayosisi yetu ya Morogoro. Tuna mengi ya kufanya, ili hayo mengi siku ya mwisho tudaiwe, na katika kudaiwa kwetu tunahitaji umoja na mshikamano. Kwa hiyo tutakapokuwa na umoja na mshikamano, tutakuwa na matokeo chanya ya kuijenga dayosisi yetu. Ninawatakieni baraka na amani ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Mimi ni Mchungaji Peter Makala ambaye nimechaguliwa na mkutano mkuu wa 9 wa Dayosisi ya Morogoro kuwa msaidizi wa askofu. Namshukuru Mungu kwa tendo hilo jema, lakini pia nawashukuru wajumbe walioonyesha imani kwangu ya kunichagua ili niwatumikie. Na mimi naahidi jambo moja tu, kuwatumikia katika roho na kweli na kwa uaminifu. Lakini zaidi sana na waomba wajumbe wote wa mkutano mkuu na wengine kuhakikisha kwamba tunatunza amani, upendo, umoja na uvumilivu. Asante sana.
Jina langu naitwa Jacob MB Mwangomola, mkuu wa jimbo la Kaskazini, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Tuko hapa Dayosisi ya Morogoro, mahali ambapo Mungu mwenyewe amejidhihirisha siku ya leo kuwapata viongozi wapya. Hii ni mara baada tu ya Baba Askofu Mameo na msaidizi wake Tengeneza kumaliza muda wao kikatiba. Na siku ya leo tumemwona Mungu katika dayosisi hii ya Morogoro kuchaguliwa viongozi wapya. Hii ni kumaanisha kwamba Mchungaji George Pindua pamoja na msaidizi wake Peter Makala ambao wataiongoza dayosisi hii kwa kipindi kingine tena. Tunamwombea sana Baba Askofu mteule Dr. George Pindua ili Mungu amsaidie kuendelea na maono katika dayosisi hii ya Morogoro, na msaidizi wake mteule Peter Makala. Tunawatakia baraka za Mungu Dayosisi ya Morogoro. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.